Baada ya kupata habari kuhusiana na ilikozikwa maiti ya Gladys Luhanga Ritho, tunaamua kuzuru kaunti ya Murang'a ili kuangazia utata unaozingira swala hili. Safari yetu inatuelekeza katika shamba hili lililoko Kangema katika kijiji cha Kayu, kaunti ya Murang'a, ambako inasemekana ndiko alikozikwa Gladys. Tunapatana naye mama huyu ambaye ndiye mchungaji wa shamba hili alikozikwa Gladys Jumamosi tarehe 22 mwezi huu. Mama huyu vilevile pia alishangazwa na jinsi hafla yenyewe ya kulaza mwili wa marehemu ilivyotendeka. Tunaamua kuzungumza na chifu wa eneo hili na jibu lake,
Now he told me he's suspecting that the lady was being buried. Now it was around 12 p.m. He later called me at 12:45 and told me the body has been buried. So it was so unceremonious. We didn't attend even. We cannot explain more.
maiti ya Gladys imekuwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya Mater kwa muda wa miezi 5 kabla ya mwanaye mama huyo Geoffrey Avungwi kuchukua maiti hiyo Ijumaa tarehe 21 mwezi huu kutoka hospitali hii. Kando na hayo, inadaiwa kuwa Geoffrey alitumia vyeti gushi ili kuweza kuichukua maiti ya mamake kutoka hospitali ya Mater. Hali ambayo maiti ya marehemu ilifika kwenye kaburi hii na iwapo wanawe marehemu walichangia hatma ya mama yao inasalia kuwa kitendawili. Benjamin Muriuki, Citizen Nipashe.